Asante.
Kaka, mbona unalia ndugu yangu? Pole ndugu yangu. Pole sana kaka.
Asante.
Ndio matokeo ya mpira ndugu yangu. Unadhani wapi ambako mlifeli leo mpaka Raja wakafanikiwa kuchukua pointi 3 kwenye uwanja wenu wa nyumbani?
Sijui nikwambiaje, sijui. Uongozi hamna kitu. Yaani pale benchi la ufundi. Yaani benchi la ufundi hamna kitu. Benchi la ufundi hamna kitu. Na kuna baadhi ya viongozi, baadhi ya uongozi hamna kitu wanachokifanya. Kama vipi wanakula hela za Simba tu, kama hivi si bora waondoke. Unaona bwana, wanafanya kazi gani? Hata baadhi ya wachezaji, wewe mwangalie kama mkuu nani John Bocco. Sasa John Bocco anafanya nini? Si bora tangi tu nani atolewe tu aondoke zake. Sasa hivi damu changa zipo, unaona bwana. Wewe leo mechi ya leo ilikuwa haina haja kucheza nani John Bocco. Ilikuwa haina haja. Wewe mtu unapewa pasi, baada ya nani uende mbele, yeye anarudisha nyuma. Sasa kitu gani? Kwa hiyo ujanja ujanja uko mwingi. Unaona hata uongozi ulioingia juzi, unatakiwa ukae utathmini. Wewe angalia kama mashabiki wameacha shughuli zao. Mimi mwenyewe nimeacha shughuli zao kuja uwanja. Mimi hapa nilikuwa niko safarini, lakini nimerudi. Mimi nishawahi kufukuzwa kazi, kusimamishwa ajili ya Simba. Angalia leo ujinga gani unaofanya. Nimeacha shughuli tunakuja huku. Tunakuja kuangalia kitu gani? Si bora tubaki zetu nyumbani tufanye shughuli. Na kama kwa hali hii uongozi kama hujitathmini, wachezaji na ni mashabiki hawaji tena hapa uwanjani. Kwa hiyo
Jean Baleke alifanya vizuri mechi iliyopita, lakini leo hakuwa na mchezo mzuri, au kwa sababu kocha alimuingiza dakika za mwisho?
Mimi nilishasema toka asubuhi mechi haimfai siku ya leo. Umeelewa? Haimfai. Kwanza tumemsajili, unaangalia unaona kitu unachofuata uongozi wa Simba. Yule tumemsajili hana timu. Wao mashabiki wote wakae wajue, bitu tuongee tu ukweli. Unaona bwana, mchezaji unatakiwa ugombee na nani, lakini amekaa sijui mwaka sijui miaka miwili, yuko benchi tu. Anaingia anacheza dakika 45 za kwanza. Bitu tuongee tu ukweli. Kipindi cha pili anakata umeme. Unaona bwana? Sasa wewe nani gani? Wewe mwangalie Mkude. Sio kwamba tuna nani tuangalie tuwasamini na cha kwetu. Mwangalie Mkude. Mkude ana mechi kibao hajacheza. Kuna ligi amecheza mechi kama 4 tu. Lakini angalia leo kitu aliocheza dakika 45 ameonyesha kitu kikubwa. Kwa hiyo pale pale uongozi wa mchongo ule. Unaona bwana? Kwa hiyo ndio hivyo.